Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amekabidhi vifaa vya kufanyia uchunguzi wa maradhi mbalimbali katika kituo cha afya cha Sebleni. Kutolewa kwa vifaa hivyo kumetokana na ziara ya kushtukiza ambayo amefanya hivi karibuni na kupata malalamiko ya kukosekana kwa vifaa vya kupimia mama wajawazito na wagonjwa wengine katika kituo hicho.
Wazazi na wagonjwa wengine, lakini mimi nasema hususan hii kada yetu ya maternity, vifaa hatuna.
Ya maternity.
Huyu mtu kaja tangu mwezi wa ngapi kapima? Tangu mwezi wa tatu, wa nne hajaja, wa tano hajaja, hatujui vipi maendeleo yake.
Vipimo vya damu hatuna. Kwa hiyo leo anavichukua
Hatuna vipimo vya damu, hatuna kipimo cha mkojo, na mama kaja mtoto anamning'inia. Mzazi anakuja hapa, unamwambia vipi? Kanunue vifaa, hatuna vifaa.
Haji Mambo.
Anazaa hapa mama. Kupokelea kanga sisi hatuwezi, tunajitayarishia maisha yetu. Kuna ugonjwa wa homa ya ini. Mtu lile la mpira lile, kwa sababu wananchi hawana kitu, shilingi 20,000 wananunua 22,000.
Ehe, la mpira lile. Nasemaje? Nasemaje? Leo hii. Sawa eh? Japo zile paki boksi mbili, unajua zile paki zile?
Allahumma amina inshallah.
Unajua zile ambazo ndani yake mna kila kitu.
Ndio tunavijua hivyo.
Zinakuja sasa hivi. Sasa hivi na mpira.
Inshallah.
Lakini hizo mashine hizo na nakuambia wakuleteeni. Sawa, sasa hivi nakwenda. Lakini mashine mnaweza msipate leo. Lakini vingine vingi vitakuja leo.
Amesema kutolewa kwa vifaa hivyo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, hasa kwa mama wajawazito wanaokwenda kupata huduma katika kituo cha afya Sebleni. Pia amewataka wahudumu wa afya kituo hicho kuvitunza vifaa na kuhakikisha wanawapatia walengwa huduma na kuondokana na malalamiko kwa wananchi wanaokwenda kupata huduma hizo.
Juzi baada ya kutembelea hapa, kwa kweli mkasema ukweli kwamba kuna vifaa vya muhimu ambavyo mnakuwa hamna. Kwa mfano vya kupimia wingi wa damu, hasa kwa mama zetu wajawazito na ndugu zetu, dada zetu. Ni jambo zuri ambalo mmelisema. Baada ya kulichukua juzi, nafikiri tumeona
Wajawazito wetu wako ndani.
ile mtu anasikia ile delivery kit imekuja na vitu vingine vimekuja.
Sawa sawa, imekuja. Aha.
Lengo kubwa kuhakikisha kwamba serikali yetu inaongozwa na Dr. Mwinyi awamu ya 8, kama tulivyojipanga, tunataka kutoa huduma bora ya afya.
Sawa sawa.
Na pia mlisema kuna vitu kama hivi ambavyo glucose meter, hii ya kupimia sugar, vyote hamna na vingine havifanyi kazi.
Sawa sawa.
Tumechukua jitihada kama wizara kukuleteni vitu vipya hivi kabisa. Lengo ndo lile lile, serikali inaongozwa na Dr. Mwinyi kuhakikisha kwamba tunakuja na huduma bora ya afya.
Afya.
Ombi letu kwenu, vifaa hivi mvitunze, vifaa hivi mvilinde, na vifaa hivi mviendeleze. Nimeona hapa kina mama wapo wengi wanaohitaji huduma. Tunajua kuna wengine sio nyinyi hammo, lakini kuna watu wengine huvichukua vifaa hivi wakaenda wakaviuza, au huzichukua strip wakauza. Hapa ninatoa indhari. Mimi naitwa Hassan Hamis Hafidh, naibu waziri wa afya, nimezaliwa Amani. Hapa ndo pahali pangu nilipocheza. Natoa indhari kubwa, nimeanza kutoa vifaa hivi hapa na ninatoa indhari. Baada ya mwezi mmoja tukuja tukaona vifaa hivi vimeuzwa au havipo, nyie nyote mliokuweko hapa na wote ndo watajibu na watalipa lazima.
Inshallah.
Sasa itakuwa kazi au kulipa hii.
Hassan Hamis pia amesema katika kuimarisha huduma za afya hapa nchini watahakikisha vifaa hivyo vinatolewa kila kituo kinachotoa huduma za mama na mtoto ili kuondosha usumbufu wa kutafuta huduma za vipimo katika hospitali binafsi. Kwa upande wa watendaji wa kituo hicho wamemshukuru naibu waziri kwa hatua za haraka alizozichukua za kuwapatia vifaa hivyo ambavyo vitasaidia kuwapatia huduma hasa mama wajawazito wanaofika kituoni hapo.
Kwa niaba ya mkuu wa huduma za mama na mtoto natoa shukrani kwa vifaa hivi nilivyopokea.
Nani mkuu? Sawa sawa.
Ilikuwa ni tatizo sugu hapa Sebleni, karibuni zaidi ya sasa hivi miezi 6 mpaka 7. Kina mama wanakuja hapa, hakuna wingi wa damu, hakuna sukari. Kwa hivyo shukrani za pekee mheshimiwa kuja kututembelea kwanza hapa, ukajua shida zetu na mara moja ukalifanyia kazi.
Vijiti vyote vipo, vijiti vyote vipo.
Tumevipokea kwa mikono miwili na tutahakikisha tutavitunza, tutawahudumia wananchi kwa upendo, na kabla havijaisha tutatoa Taarifa ili wasije hapa wakaja kukosa hivi vipimo.
Tulikuwa tuna changamoto ya vifaa vya wazazi vyote hatuna, lakini alhamdulillah tarehe 20 ameviwakilisha na leo pia vile vile ametuletea mashine ya kupimia damu pamoja na sukari. Kwa hiyo tunampongeza sana naibu waziri wetu wa afya, tunasema shukran, na mambo mengine pia tunahitaji, tunaomba atufanikishie tuyapate.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.